Vijana under 17 nikiwa niko Makongo, wakati tunafanya maandalizi ya kuelekea Swaziland kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Swaziland. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza nachezea national team. Bahati nzuri tukaenda Swaziland tukashinda 2-1, tukaja nyumbani tukawafunga 4-1, tukawa tumewatoa. Second game ikawa ni Tanzania na Burundi. Morogoro bila bila, tukaenda kwao tukafungwa goli 2, tukawa tumetoka kwenye mashindano. Mwaka huo huo nikachaguliwa kuingia kwenye under 20 ambao first game ilikuwa ni Tanzania na Namibia. Namibia wakatolewa, lakini kwenye under 20 nilikuwa sio golikipa namba 1, nilikuwa ni golikipa namba 2. Alikuwa anadaka Mengi Matunda. Second game ilikuwa ni Tanzania vs Msumbiji. Tanzania ikatolewa kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo hapo sasa ndo safari yangu ya kuanza kucheza kwenye timu za taifa zilipoanza. Baada ya mwaka 2000 mwishoni ndipo niliposajiliwa na Moro United na nikawa niko kwenye mwendelezo wa kuendelea kucheza kwenye timu za taifa za vijana. Mwaka 2001 mwaka wangu wa kwanza naanza kucheza ligi kuu nikiwa na Moro United. Niliweza kujumuishwa kwenye kikosi cha Taifa Stars ambayo kilikuwa kinacheza michuano ya Kesto. Michuano hiyo ilianza kufanyika Arusha. Lakini nilikuwa kama golikipa namba 3. Baadaye mazoezini jitihada, nikawa golikipa namba 2. Namba 1 alikuwa Peter Manyika ambaye ni kocha wa Yanga. Golikipa namba 2 alikuwa ni Mengi Matunda na mimi nilikuwa golikipa namba 3, lakini baada ya kuwa na jitihada mazoezini nikawa golikipa namba 2. Mechi ya kwanza Tanzania na Congo, I think kama so Tanzania na Ghana au Congo, Arusha, tukawatoa kwa mikwaju ya penalty. Second game ilikuwa ni finali ilienda kuchezewa Mwanza, Tanzania na Kenya, tukachukua ubingwa wa Kesto nakumbuka. Tukarudi tukaendelea, kila mtu akarudi kwenye timu yake na majukumu ya kuendelea kwenye vilabu yakaendelea. Mwaka 2002 bahati mbaya nikapata mkasa kwa sababu nilikuwa niko kwenye timu ya taifa ya under 21, lakini nikapata safari ya kwenda Denmark na Sweden kucheza mashindano ya Tivoli Cup. Nikawa nimeondoka katika kambi ya timu ya taifa ya under 21 nakumbuka. Niliporejea nikakutana na nikafungiwa na shirikisho kucheza mpira, nikakaa kama miezi 3 bila kucheza. Bahati nzuri ikaja ikaitwa national team ambayo inaenda kucheza kombe la CECAFA nafanyikia Mwanza. Lakini hapo hapo nyuma Taifa Stars imetoka kufungwa goli 5-0 na Kenya Arusha, friend match. Wakavunja timu, kwa hiyo wakati wana select timu mpya na mimi nikawemo. Kwa hiyo shirikisho likatengua ile adhabu, nikarudi kwenye national team. Mwaka 2002 tumetoka tumeenda Mwanza kucheza Kagame Cup na CECAFA, sorry CECAFA. Timu haikujiandaa, haikufanya mazoezi hata siku moja. Tumeenda tumefika Mwanza, tumefanya mazoezi leo na kesho yake. Siku inayofuata ikawa ni mchezo wa kwanza Tanzania na Kenya. Ndio mchezo wa kwanza naanza kupewa nafasi, kocha akiwa marehemu Sianga na Mshindo Msolla. Ndio mara yangu ya kwanza napewa nafasi katika timu ya taifa. Tukashinda goli 1-0 dhidi ya Kenya. Game ya pili nakumbuka ilikuwa ni Tanzania na Eritrea, tukashinda 3-0. Sikumbuki mechi ya nne ilikuwa ni na nani, lakini tukaingia katika hatua ya robo finali. Kituo kilikuwa kiko Mwanza na Arusha. Robo finali tukawa tunacheza na Rwanda.
Tukashinda I think 3-1. Nusu finali sikumbuki tulicheza na nani, lakini finali tukaja tukacheza na Kenya ambao tulianza nao katika first game. Tukapoteza game ile 3-2. Ilikuwa ni finali, Kenya wakachukua ubingwa. Kwa hiyo hiyo ndio safari ambayo ilikuwa imeanza kwa Juma kuingia kwenye national team. Kwa hiyo toka mwaka 2002 nilikuwa golikipa namba 1 mpaka 2000 na I think na 6 au na 5 alipokuja Brazil Mario Maximo. Hapo ndo kidogo nikaanza kuwa golikipa namba 2. Sometimes nacheza kwenye friendly match naanza, lakini nikachagua pili kwenye national team. Alipoondoka nilikaa nje kwa kipindi cha nadhani kama miaka 2 au 3, nikawa siitwi tena kwenye timu. Lakini kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Naamini kilikuwa ni kipindi cha mpito na yalikuwa ni mafunzo kwangu kujua hakuna maisha ambayo yamenyooka tu moja kwa moja. Kwa hiyo kuanzia huko sasa kulinipa somo na kulinifunza na kuniongezea kuwa strong katika maisha ya mpira. 2010 nikarudi kwenye national team, kocha alikuwa ni Jean Paulson Mdenmark, baada ya kuchukua nafasi ya Maximo. Nikarudishwa kwenye timu, nikarudi kuwa goalkeeper namba 1. Tukacheza mashindano ya CECAFA hapa Dar es Salaam, tukachukua ubingwa kwa kuwafunga Ivory Coast goli 1-0. Nikapata zawadi ya kipa bora wa mashindano. Jean Paulson akaondoka, akaja Kim Poulsen, nikaendelea kuwa goalkeeper namba 1. Benchi la ufundi likaniteua kuwa kapteni wa timu. Nikaongoza Taifa Stars, nakumbuka ilikuwa ni I think 11 na 12, kama miaka miwili hivi. Kapteni msaidizi alikuwa ni Agrey Morris. Baadaye nika benchi la ufundi liliondolewa, na mimi nikaondoka katika klabu ya Simba. Kwa hiyo kwenye national team sikuwepo tena. Kwa hiyo toka 2012 I think au 13 ndio niliondoka kwenye national team. Mpaka 2019 ndio nimeweza kurudi tena. Kwa hiyo hapo katikati walimu wote ambao walikuwa wakija hawakuweza kunichagua. Lakini nilikuwa niko kwenye ligi kuu na naamini nilikuwa na uwezo, lakini haikuwa bahati, kwa sababu naamini hata waliokuwa wanacheza nilikuwa naona wa Tanzania na tulikuwa tunaiwakilisha Tanzania. Lakini sikuwemo kwenye timu ndani, lakini nje nilikuwemo kwa sababu ni Mtanzania, na timu ilipokuwa ikipata matokeo mazuri tulikuwa tunafurahi wote, na timu ilipokuwa ikipata matokeo mabaya basi tulikuwa tunahuzunika wote kwa sababu wote ni Watanzania. Lakini naamini sio kwa sababu nilikuwa sipo kwenye timu kwa sababu ya uwezo, lakini inawezekana tu ikawa nilikuwa si chaguo sahihi kwa wakati huo kwa walimu ambao walikuwa wanafundisha timu ya taifa.
Umekaa nje kwa miaka 6. Uliwahi kutamani kipindi hicho miaka 6 tu ningekuwa natamani kuitwa timu ya taifa?
Kwa sababu mara nyingi mimi nimekuwa nakiamini kile ambacho nakifanya. Niliamini na uwezo wa kucheza kwenye national team, lakini walimu ndio ambao wana maamuzi wamwite nani na wamchezeshe nani na nani anastahili kuwepo kwa kipindi hicho. Kwa hiyo mimi naamini hata sasa hivi kuna watu wengi wanatamani kuwepo kwenye national team, lakini siku ya mwisho walimu ndio wenye maamuzi, na niseme na bahati. Haimaanishi ambao wako kwa sasa hivi ndio tuna uwezo mkubwa kuliko wengine. Mimi naamini ni bahati, na labda mwalimu kaamini kwa kipindi hichi tunastahili kuwepo na aina ya mchezo na mfumo ambao anataka yeye timu icheze. Mimi kama Mtanzania, kabla ya kuwa mchezaji, natamani kuiona Tanzania ikifika kule ambapo mataifa mengine yapo kwenye nyanja za soka. Na support imekuwa kubwa nje ya uwanja. Inatufanya sisi wachezaji ndani ya uwanja tuhamasike na kuona Watanzania wote tumeshikamana na tunatamani Tanzania ifike kule. Naamini mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kama Watanzania tunahitaji matokeo ili tuweze kuwatoa Sudani, timu iende kwenye fainali za CHAN.
Changamoto ni nyingi kwenye soka la Tanzania kwa sababu sijawahi kucheza mpira nje ya Tanzania. National team ni ya wachezaji wote ambao wanacheza ligi kuu na wanaocheza mpira ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kila Mtanzania anaamini timu ya taifa ukiwemo, basi unastahili kucheza vizuri na kuleta matokeo mazuri. Pindi yanapokuwa yanatokea matokeo mabaya, kunakuwa kuna kejeli nyingi na matusi mengi. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa sitamani kucheza kwa sababu kulikuwa kuna kejeli nyingi na matusi mengi, na wakiamini yale ambao wao wanaamini. Unaweza ukawa unaamini jambo lakini likawa si vile ambavyo unavyoamini. Kwa hiyo kuna kipindi kilikuwa kinafika watu walikuwa na kejeli nyingi na matusi mengi pale pindi inapopoteza timu inapopoteza mchezo. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo naweza nikasema zilikuwa ni changamoto, lakini ndani ya timu na ndani ya uwanja ni mazingira ambayo tulishayazoea toka kwenye vilabu, tunakuja kukutana kwenye national team. Kwa hiyo haikuwa changamoto kubwa sana. Mimi bahati nzuri nimecheza kwa muda mrefu kwenye national team, nadhani zaidi ya miaka 10 nikiwemo kwenye national team, lakini sijawahi kucheza mashindano makubwa finali zake zaidi ya CECAFA. Wakati Tanzania ina qualify kwenda CHAN Ivory Coast, sikuwemo kwenye timu kipindi alikuwa anafundisha Maximo, na juzi timu imetoka AFCON, sikuwepo kwenye timu wakati timu inafundishwa na mwalimu Emmanuel Amunike. Kwa hiyo natamani siku moja na mimi nije nicheze finali za mashindano yote nikiwepo ndani ya timu ya taifa. Naamini katika kizazi hichi inawezekana ikawa ni mchezaji ambaye alicheza mechi nyingi kwenye national team. Haijalishi nimekaa miaka mingapi nje ya timu ya taifa, kwa sababu ukichukulia hii mingapi nilo 2013 19 miaka 6 na ile miwili ya Maximo I think miaka 8. Lakini ukitaka kujumulisha ndani ya mwaka mmoja national team huwa haichezi mechi nyingi sana, lakini nimekuwa kwenye kipindi kirefu ndani ya timu hii. Kwa hiyo naamini naweza nikawa ni mchezaji ambaye nimecheza mechi nyingi, lakini shida ya Tanzania teknoloji ilichelewa kuwepo, tulichelewa kushtuka kuwa tunatakiwa tu tunahesabu mechi zetu ambazo tunacheza. Kwa hiyo kiukweli sina kumbukumbu ya mechi ngapi nimecheza, lakini naamini ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi kwa sababu nimeanza kucheza nikiwa under 17, nimecheza under 18, nimecheza under 20, 21, 23 na nikaja kucheza national team. Na vile vile ni mchezaji ambaye kacheza timu zote za taifa kasoro Twiga ambayo iko wanacheza dada zetu, lakini nimecheza timu zote za taifa ambazo unazijua ndani ya Tanzania, na mpaka bichi soka nimecheza national team na nimecheza mashindano ya AFCON ya bichi soka. Kwa hiyo naamini ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi sana za timu za taifa.
Na magoli mangapi?
Bahati mbaya sijawahi kufunga kwenye national team, lakini matarajio yangu kabla sijatangaza kuacha kucheza kwenye national team, naamini kuna history nitaweka kwenye timu ya taifa. Kwenye ligi nina magoli mawili, lakini naamini na kwenye national team kuna history nitaiweka. Kina Juma wako wengi sana, lakini Kaseja yuko mmoja. Na mpaka kufikia Kaseja sio kazi ndogo. Kwanza cha kwanza wanatakiwa waamini kile ambacho wanakifanya. Waamini kile ambacho wanakiamini. Waamini kile kipaji ambacho wamepewa na Mungu, wanatakiwa wakitumikie. Kwa hiyo ni safari ndefu, si safari nyepesi na si safari rahisi. Kikubwa wajaribu kuzingatia misingi ya uchezaji, nidhamu, kula, kulala, unatakiwa ufanye nini, unatakiwa uache nini. Naamini ukiamini kile ambacho unakifanya, basi siku moja utakuja kupata mafanikio pale ambapo wewe hujategemea. Na kuna kauli moja ambayo kila mtu anajiwekea. Kapteni Samatta anasema hakuna kufeli, Haina kufeli. Juma Kaseja anasema Kopa One haipotei. Kwa hiyo kila mtu ana aina ya kauli zake ambazo amejiwekea yeye kutokana na aina ya maisha ambayo amejiwekea mwenyewe. Ni msemo ambao mimi binafsi naona kama unanisaidia, au ndio maana nimekutolea mfano kama Samatta amesema haina kufeli. Kwa hiyo ina maana yeye anasema hakuna kukata tamaa, yani haina kufeli, na mimi ndio maana nimekwambia Kopa One haipotei. Kwa hiyo ina maana ni aina ya maneno ambayo kila mtu anajiwekea kutokana na malengo yake ambayo amejiwekea. Mimi nadhani tupendane. Sisi wote ni Watanzania na tunapigania Tanzania, tusiweke matabaka ndani ya timu ya taifa. Haijalishi unacheza wapi, umetoka wapi na we ni nani. Tunapokuwa tuko kwenye national team tushikamane kama Watanzania, tusapotiane, tuisupport team, tuipiganie team.